Kutoka Tanzania na wengine kutoka nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo tunatarajia kuwakosa wachezaji wengi sana katika kipindi hiki ambao watakwenda kwenye national team, kwenye majukumu ya timu zao za taifa. Bila shaka yote, kesho nadhani nitazungumza na waandishi wa habari kuelezea program aliyoipanga mwalimu. Good luck for us, tumetengeneza rekodi kucheza mechi 8 za ligi ya mabingwa, 4 zikiwa preliminary, 4 zikiwa za group stage, kwa kufungwa only one goal. Only one goal tuliofungwa na mchezaji wetu mwenyewe. Si mnamfahamu? Hamjui mchezaji aliyefunga Simba kwenye Champions League?
Chikwende.
Chikwende. Chikwende ndo peke yake aliyefunga Simba. Mechi 8 tumecheza, 2 na wale Plateau, 2 na Platinums, Ahly, Merreikh mechi 2 na Vita. Mechi 8 tumefungwa only one goal. Consider goli moja katika mechi 8 kwenye ligi kubwa kama hii ya Afrika ni kuonyesha umadhubuti tulionao klabu ya Simba na dhamira yetu ya kufika nusu fainali na pengine labda kuchukua ubingwa wa Afrika kama Mungu ametuandikia.
Haji, baadhi ya watu wamekuwa wakitafsiri Simba kuzuiwa kuingiza mashabiki uwanjani ni kama kupunguza makali au kama ni hujuma. Kwa upande wako umelipokeaje?
Unajua tulipo Simba na nilipo mimi, nafasi yangu kama msemaji wa klabu hii na klabu ninayoisemea nishavuka level ya kulalamika, na klabu ya Simba ishavuka. Yaani Simba ni kubwa sana kulalamikia vitu. Kwani kwa mfano umetuzuia washabiki, imekuwaje? Simeshinda goli 3. Kama timu yako iko sawa sawa, shehe, unazuia washabiki. Of course tumeumia kwa kupoteza washabiki wetu, tumezoea kuwaona, lakini haizuii timu nzuri kushinda. Tumeshinda goli 3. Merreikh tumecheza kwao bila mashabiki ya kutufunga. Vita tumecheza kwao hamna mashabiki, tumewafunga. Kwa hiyo Simba level ya kulalamika vitu vidogo vidogo, Simba ni kubwa sana brother. Kila siku nawafundisha. Hili ni dude kubwa. Sasa mambo ya kulalamika lalamika kama wazetu, mimi msemaji Haji Manara au mwingine. Shavuka shehe. Haji ni mkubwa sana kucomplain sasa hivi. Haji anazungumzia mambo ya maendeleo, mambo makubwa ya kinchi. Mambo ya kulalamika lalamika tunaachia watu wengine wadogo wadogo. Asanteni kwa elimu.